Okay bana, tamthilia yetu ya Game of My Destiny sasa hivi imetufikia mwisho, ambapo bwana mkubwa Kemal sasa hivi ameamua kuishi pamoja na familia yake baada ya bidada Asiye kuvishwa pete kwamba mke wangu nataka turudiane. Sasa hapo wakati anaotisha otisha machungwa, wakaanza sasa kupata good time pamoja kama familia. Bidada Asiye alikuwa amelegea lege mikononi kwa bwana mkubwa Kemal, huku bidada Asiye akiwa anafanyiwa maandalizi ya harusi yao kubwa ya bwana mkubwa Kemal pamoja na bidada Asiye. Asiye alikuwa ni mtu mwenye vibe la kutosha. Hasa siku ya harusi ikafika. Katika ile siku ya harusi kufika bana, cameraman alikuwa ni bidada Nergis, alikuwa akirekodi kila mtu katika nyakati zake tofauti tofauti, huku bidada Asiye akifanyiwa masuala ya makeup, kila kitu kwa sawa na bidada Merali. Merali akamwambia, shogangu, leo ndo siku yake, leo natakiwa ung'are, leo natakiwa upendeze, uwe mwa, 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 mwa. Bidada Asiye ambaye siamini, naona kama naota. Baby, hapana, tumepitia nyakati ngumu, sasa hivi ni nyakati zetu za ushindi. Wakati anazungumza, bidada Nergis akafika pale, huku akimwambia mamangu kipenzi, umependeza, umenoga, umekuwa mtamu. Bidada Asiye naye akaanza kumwambia, mwanangu, nakushukuru sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii safari. Tafadhali mamangu, nakuomba leo enjoy siku yake. Sasa wakati unatoka nje, bidada Nergis akaanza kumrekodi babake mzazi bwana mkubwa, akimwambia handsome wa dunia, naona umekuja. Sasa wakati wako pale wanazungumza zungumza kidogo, bwana mkubwa Kemal aliambiwa asiende kumuona bibi harusi, lakini Kemal akapiga chenga na kuenda sasa kumtazama bidada Asiye. Sasa Asiye kule chumbani alikuwa anabadilisha nguo. Wakati anabadilisha nguo akaambiwa asiingie, afunge macho. Sasa bidada akamaliza kuvaa akatoka. Sasa wakati anatoka, bwana mkubwa Kemal kama amedua tu, wewe ni wewe kweli? Sasa sema kwani sijapendeza? Ambia umependeza mke wangu kipenzi, yaani umenoga kweli kweli. Jamani wewe kaka, jamani wewe Kemal, jamani sio hivyo jamani. Mpenzi mke wangu, maneno fulani hivi matamata. Kumbe wakati anazungumza yale maneno yote, bidada Nergis alikuwa akiwa rekodi kwa siri. Mwisho wa siku akajitokeza na kuanza sasa kwa rekodi, huku dogo janja Ugo naye akafika pale, kaka, baba mmependeza sana vibaya mno, mama umekuwa mtamu, umekuwa mrembo mrembo maradufu. Wakiwa wametoka nje Kemal na mwanae, sasa dogo janja Ugo alikuwa anamwambia baba, nataka kamba nifunge hapa ili mradi mamangu niweze kumpatia haya maua. Huku upande wa pili nako bwana mkubwa Mahir akimwambia bidada Zoa, na wao itafika wakati wa mwisho wa siku bana, muda ukafika wa kufunga ndoa kati ya Kemal na bidada Asiye. Ule mfungishaji akaulizwa, bwana mkubwa Kemal, umekubali kumpokea bidada Asiye baada ya miaka 17 yote yaliyopita? Bwana mkubwa, nimekubali, nimekubali, sijakataa, mimi nimekubali. Na kaanza na bidada Asiye, na wewe umekubali kumpokea kipenzi chako. Sasa Asiye akakama anasuasua, kila mtu anaangalia pembeni. Asiye, na kwamba jibu, Asiye akakubali, ndio nimekubali. Bwana mkubwa Kemal alifurahi kinoma noma, watu walichapa makofi ya kutosha, pa pa pa, vigelegele, alululululu. Mwisho wa siku bana, saini zikakorogwa katika kitabu cha ndoa. Koroga pale, wanakoroga kila mtu. Bidada Asiye alikuwa amini. Asiye akamwambia vipi sasa bwana mkubwa Kemal, ile goma lako sasa hivi unaweza kalifanya unavyotaka wewe, ukilibinjua binju wewe tu. Bidada Asiye akapewa zawadi ya ua na mtoto wake wa kiume. Sasa mwisho wa siku bidada alikuwa ni mtu mwenye furaha, akakumbatia na familia yake, watoto wake, kila mtu. Bwana mkubwa Mahir aliita familia yote kwa pamoja ili waweze kupata picha ya kumbukumbu yao.